Zinaingia uwanjani hivi sasa, mchezo wa ufunguzi kwa Simba, na ndio mchezo wenye thamani kubwa, pengine si kwa maana ya kwamba iliyopita haina thamani, lakini hapa kuna bingwa mtetezi ambaye macho na masikio ya Watanzania wengi na bila kusahau wana Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia yote ambako wanashuhudia matangazo haya kupitia Azam App, wanataka kuona bingwa mtetezi anaanzaje. Kumbuka uzito wa Simba pia ulichagizwa na kuweka kambi ya wiki mbili Uturuki barani Ulaya. Simba ya Uturuki, mnyama wa Uturuki, wanasema Uturuki Boys, ikiwa ni wakati mzuri kabisa kwa mashabiki kushuhudia wengine wako nyumbani hivi sasa. Anuari,
Ni kweli kwa sababu kama unavyojua leo ni siku ya sikukuu, lakini pia kama mtu jala pilau la usiku lile sasa ni wakati mzuri wa kula kabla ama baada ya mchezo inaweza ikawa ni ngumu kwako kuweza kula kama matokeo yatakuwa mabaya. Lakini kumbuka kwamba hii ni mechi kubwa sana kama ulivyosema, ni mechi kubwa kwa sababu inaikutanisha ama inawakutanisha mabingwa Simba, lakini pia inaikutanisha Tanzania Prisons ambayo imekuwa na matokeo mazuri sana katika ligi kuu ya Tanzania Bara.
ukiangalia Meddie Kagere mchezo wake ni wa kwanza huu MK14, lakini John Raphael Bocco atakuwa ni pacha wake kule mbele. Shiza Ramadhan Kichuya kama ilivyokuwa kawaida, mchezaji mzuri kabisa. Wachezaji wa akiba Emmanuel Ano Diokwi bila shaka ni majeraha bado yapata. Kikosi cha Tanzania Prisons wachezaji wengi ni wale wale. Kevin Friday ameongezeka, lakini kijana Salum Bosco anaendelea, alitokea ile kikosi cha pili Ismail Aziz. Lakini ukiangalia wachezaji wa akiba Metacha Mnata ametokea mbao, lakini mchezaji wa Azam goalkeeper huyu. Idi Mubarak Dar es Salaam, Idi Mubarak Tanzania, Idi Mubarak Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima ambapo nashuhudia matangazo haya. Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Kichuya anaweka pasi nzuri sana ile, John Bocco anaikanyaga, lakini mpira bado. Meddie Kagere! Oh, yes! Wow! MK14 Meddie Kagere, karibu sana ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza, goli la kwanza ni moja kati ya mastrika ambao ameongezwa msimu huu. Dakika ya pili tu ameshatikisa nyavu. Benchi la ufundi linafurahia kile ambacho kimetokea. Ni mchezaji ambaye ni wa kuchungwa kwelikweli, mchezaji hatari, anawapa vibe wana Simba, anawaambia Idi Mubarak. Kwa kuangaliwa, Bocco alikanyaga akachanganya masote ile, Kagere akapiga katika mwamba ule, kipa kuwa na cha kufanya. Moja kwa Simba.
Pasi nzuri sana ya John Bocco ya kisigino, pasi mujarabu tunaziita zile.
Ni mwenyewe MK14 wanakwenda sasa Prisons. Asukile bado ni mzuri sana Asukile, nafasi hiyo inaingizwa nani kula cheza Aishi Salmanula. Dilunga Hassan penyeza pasi nzuri sana ile, Hassan Dilunga midfield Bamia tena Kotei amemwekea Shomari Kapombe nafasi nzuri kwa Simba, anaweka vipas Kichuya. Shiza Ramadhani Kichuya anapoteza nafasi. Zimbwe anachelewa mlinzi ule, nafasi nzuri sana Kichuya bado anaangalia
Ndani ya dakika mbili nafasi za wazi sana. Ukiangalia nafasi ya kwanza hii, nafasi ya pili, mchezaji mwingine angeweza kuchop ule mpira kuusukumiza wavuni, lakini yeye alikuwa anajaribu kuangalia nani ambaye ampasie, na pasi yake kusema kweli haikuwa na manufaa sana na ikapotea na Hassan Dilunga kapaisha. Lakini angalia hii hapa, mchezaji Shomari Kapombe kazi nzuri sana ametoa V, lakini Kichuya ana upress ule mpira, lakini watoto wa mtaani ama mtaani kwetu tunasema funika.
zamu yao kushambuliwa. Kotei anaiomba kule, MK14 umeshafika mpira ule, yeye na Chona. Wakati wa Dilunga naye ameshaiomba, kipa ameshatoka kule. Zama hii tena ilipenyezwa pasi ile, ule mpira ulikwenda, ulikuwa bado ndani, akatoka nao nje. Anaiweka uzuri kabisa ile nafasi hiyo kwa Prisons. Wakati dakika mbili zinaongezwa kukamilisha 45 za kwanza, Simba moja vijana wa Prisons. Ni half time, pambano wa ligi kuu soka Tanzania Bara TPL, Simba moja Prisons 0. Huo ni uwiano wa takwimu, goli ni moja. Ukiangalia umiliki wa kandanda ni asilimia 56 kwa 44.
Lakini mashuti ambayo amelenga lango mawili kwa Simba, moja kwa Prisons, na yale ambayo kulenga lango Prisons wamepiga moja, Simba hajapiga hata moja. Kona ni 2-0, fouls 9-6, offside ni 2 kwa Prisons, Simba hajaotea. Na ukiangalia uwiano si kwamba wameachana mbali sana, ni half time Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi 1, Tanzania Prisons wa jela jela 0. Kimenya yena James Mwasota wakijadiliana jambo kuelekea katika dakika za lala salama. Bila shaka wanahitaji kujipanga uzuri ili kuweza kufanya mambo yakae sawasawa, kulevo uwanja ambao umeinama. Ziz. Karibu tena uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, goli ikiwa ni moja la Meddie Kagere, na Prisons wao hawajapata kitu. Baraka Mpenja niko na Anuari Mkama kuwa nasi. Bosco anapoteza pasi, shindwa kujiamini uzuri. Mkude Kichuya anapenyeza pasi kisu kabisa ile John Bocco anamwekea Meddie Kagere. Oh, what a miss. Yeah.
Ukiangalia kama pasi kama hiyo ni mojawapo ambayo hilo ni goli ambalo alikosa Kagere, na goli la wazi kabisa MK14 alikosa kile kichwa. Hata Mpenja wewe.
Ngeweka aliukosa ule. Clovis nzuri hii. Clovis imekwenda kwa goalkeeper Aishi Manula. K14 anamwekea Dilunga Hassan. Bado Dilunga ameingiza uzuri sana ile. Kagere ingiza ndani kule, lakini ana udhibiti Mwasota James. Anataka kufanya mambo yake, anaiachia pass kwa MK14. Anamzungusha na kumjaza, anabadili upande. Refa anasemaje? Ni foul, free kick kuelekea lango la Prisons.
Sana ukiangalia Meddie Kagere alichofanya ni kumwekea Kichuya ambaye alikuwa anatafuta nafasi ya kuweka vizuri na kupiga, na ni free kick ya wazi, ni free kick ya wazi ambayo tumeona Mpalila
Pasi Mkaile, Clovis Mkandala. Nafasi nzuri hiyo. Kimenya. Wanapoteza vijana wa Prisons. Anamwekea Bosco Salum. Bosco goal kick. Anamwekea Hussein, anajaribu kwenda mwenyewe Hussein, ingiza ndani kule, lakini oh, goal kick.
alimwangalia Kalambo, alikuwa ameshakubali, alikuwa anageuka pasipokuwa na matumaini kwamba ule mpira umeelekea wapi.
Anajaribu kwenda sasa Aziz, nafasi hiyo Ibata wakadani, lakini Pasco ana intercept nzuri na kublock mpira ule. Ah, kwambia vipi, njoni kaka, na wapeni hapo hapo, weka kona kule, Pawa anaondosha. Mzamiru anaingia ndani kule, Kagere yupo katika penalty area. Mzamiru Yasin, Kagere. Kagere ameiomba na ameipata pasi ya kuchopu ile. Nicolai Gian naye anataka kuingia, lakini pia kwa Prisons wanataka kufanya mabadiliko. Calvin Friday anatoka, Lambert Sabianka bila shaka ataingia. Wakati huo Dilunga naye anatoka, aliumia Hassan Dilunga, amekomaa kweli kweli. Ukisikia kumwaga jasho na damu ndo hii. James Kotei, Adam Salamba ndo kwanza akaingia, kacheza foul dhidi ya Chona. Jonas Kapombe anaiachia pasi ile kwa Jean, anaingiza ndani kule, cheza golikipa Aaron anawekea ndani kule, counter attack. Dakika tatu zinaongezwa. Meddie Kagere anaondoka bado, anaikanyaga ila hakuna mwenzie. Alipiga saa mzuri Ramadhan ni Hassan Kapalata, nafasi nzuri, offside. Sabianka tuliza koo akitafakari na sote. Elfadhil Idi Mbarak Simba alama tatu anapata. Sterling akiwa ni Meddie Kagere MK14, bao lake la kwanza la ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Anamshukuru Mungu kwa imani yake baada ya kumpa Goli hilo muhimu kabisa na la ushindi kwa Simba. Ukiangalia takwimu, asilimia 53 kwa 47 za mpambano huu, mashuti ambayo yamelenga lango ni 2 kwa 3, na ukiangalia zile kona ni 3 kwa 4, na mashuti ambayo kulenga lango ni 2 kwa 2. Fouls 14 kwa 15 katika mpambano mzuri kabisa huu. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Anwar Mkama. Dakika 90 zimemalizika. Simba Sports Club 1, Tanzania Prisons 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.